Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Kwanza binafsi yangu mimi naomba nijizungumzie mimi. Binafsi yangu mimi sijawahi kuamini katika tuzo. Yaani sijawahi kuamini, sijawahi kuzifagilia wala kuzishobokea. Na ndio maana hata katika categories ambazo zile tunawekwa alafu tunaambiwa tuposti, sijui tuombe mashabiki watupigie kura. Mimi sijawahi kuposti hata siku moja. Na karibuni tuzo mbili nimeshapewa huko, sijui za fashion za nini, lakini sijawahi kwenda kusema kwamba naenda kupokea, kwa sababu cha kwanza unakuta mtu kaandaa, unaona yani mtu unayeshindanisha naye, mbona kama huyu anataka kunishusha nani yangu, yani kushusha thamani yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi binafsi sijawahi kuweka kipaumbele kabisa katika tuzo. Lakini pia kuna mtu mwingine anaamini katika tuzo. Anaona kabisa kwamba yani tuzo akipewa, yani yeye ndo mtu mkubwa, ndo kaweza, ndo kafanya yani kuzidi wale wengine. So kwa wale ambao wanaamini katika tuzo, kwenye tuzo wataumia. Ona, ni mabadiliko yatokee tofauti na nyuma. Kwa sababu nyuma watu walicomplain kwamba kuna tuzo moja iliwekwa Rihama nafikiri na mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaleta vikwazo kwa wanatasnia ambao wametutangulia. Kwa sababu hata sisi kina Wolper kuna wakubwa wetu ambao walitutangulia ambao tumewaona na ndio maana sisi tukaingia kwenye filamu. So nafikiri itifaki izingatiwe, tuheshimiane na waheshimu watu ambao waliotangulia. Na sina maana kwamba kwa ajili watu wametangulia ndo wapate hata kama wafanye kitu kizuri, hapana. Maana yangu ni kwamba je, unaposhindanisha kitu fulani na watu fulani, yani kwamba mtu ameigiza tu filamu moja, umeelewa? Au ameigiza maigizo, sio kwamba amefanya kazi. Amefanya maigizo afu unakuja kumshindanisha na mtu ambaye amefanya kazi si chini ya miaka 20. Hiyo kidogo inapunguza ule ukubwa wa zile tuzo na kuona kwamba ni figisu tu au ni mtu fulani kaandaa kwa ajili ya kushusha watu fulani. Kwa sababu sometimes tuzo zinaweza zikakushusha au kukupandisha. Yeah, kwa hiyo waweke usawa, lakini pia waweke heshima katika hili, wasidharaulishe watu kwenye hili swala.
Sawa, wapo wasanii ambao wakikosa tuzo huwa wanalalamika na hata kuzisusia zile tuzo kwa sababu wakiamini wao ndo wanatakiwaga kuwa washindi. Hilo pia unalizungumziaje?
Kwanza binafsi yangu mimi naomba nijizungumzie mimi. Binafsi yangu mimi sijawahi kuamini katika tuzo. Yaani sijawahi kuamini, sijawahi kuzifagilia wala kuzishobokea. Na ndio maana hata katika categories ambazo zile tunawekwa alafu tunaambiwa tuposti, sijui tuombe mashabiki watupigie kura. Mimi sijawahi kuposti hata siku moja. Na karibuni tuzo mbili nimeshapewa huko, sijui za fashion za nini, lakini sijawahi kwenda kusema kwamba naenda kupokea, kwa sababu cha kwanza unakuta mtu kaandaa, unaona yani mtu unayeshindanisha naye, mbona kama huyu anataka kunishusha nani yangu, yani kushusha thamani yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi binafsi sijawahi kuweka kipaumbele kabisa katika tuzo. Lakini pia kuna mtu mwingine anaamini katika tuzo. Anaona kabisa kwamba yani tuzo akipewa, yani yeye ndo mtu mkubwa, ndo kaweza, ndo kafanya yani kuzidi wale wengine. So kwa wale ambao wanaamini katika tuzo, kwenye tuzo wataumia. Ni lazima kuumia kwa sababu mara nyingi zinakuwaga hazina usawa. So ombi langu ni kuwaomba hawa wanaoandaa na wasimamizi wa hichi kitu waweke usawa, bila kujali kwamba huyu akiitwaga kwenye mikutano anakuja, sio kwamba kwa ajili huyu anakuja kwenye mikutano yote basi tumpe tuzo na kati ya stahili. So waangalie tu usawa, na hizi tuzo zitaheshimika, zitapendwa na tutaziabudu, yani tutaziweka kipaumbele kama kitu kingine. Kama leo hii mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Nimeweka kipaumbele vitenge vyangu kwa sababu vinanipa mimi kula. Umeelewa? Ndio maana navithamini, navipromoti. Hata mtu asiyethamini kitenge anakithamini leo hii kwa sababu ya ile promo yangu ya kitenge. Kwa hiyo kama Utaweka uthamani katika hizi tuzo, basi tutathamini.
Okay.
Umeelewa? Yeah, hivyo.
Wewe utashiriki?
Kushiriki as in, kama kushiriki kwa sasa hivi sitoshiriki kwa sababu muda mrefu nimebase kwenye series na biashara.
Utachukua fomu labda na
Umeelewa? Kwa hiyo sijafanya filamu ya kwangu peke yangu. Nilifanya ambayo ipo ndani kwa sababu nimeiweka ndani kwa sababu kiasi ambacho mimi wametaka kunipa hata robo ya ile niliyotumia ai nini? Si umeelewa? Haifiki. So siwezi kushiriki kwa sababu tayari sina kazi ya kusema kwamba zaidi nitajiumiza tu. Wapo watu ambao wamefanya kazi. Mimi nilikuwa niko busy na biashara. Okay, let's say nilikuwa niko busy labda na kulea. Kwa hiyo nitapeleka kazi gani? Kwa hiyo kwa sasa hivi nitaacha wenzangu, nitasoma, nitaangalia wamepata kwa ajili gani, ni kazi gani, ina ubora gani, ndio maana wamepata tuzo. Na mimi next time nitafanya ubora zaidi au zaidi yao au kama wao ili niweze kupata hiyo tuzo. Lakini kwa sasa hivi sijaziwekea maanani sana kwa sababu bado sina kazi ya kusema kwamba naipeleka, naitambulisha, labda kazi nilizoshirikishwa.
okay, lakini vipi maisha mengine tumtegemee vipi kwenye mambo ya filamu sasa? Mwanao hata baadaye baadaye mchezeshe.
Actually kwa sasa hivi bado sijaona pia atakaa kwenye nini kwa sababu bado mdogo. Lakini pia kwa sasa hivi namuona ni mpole, yani mpole sana. Sasa
Hatuwezi.
sijui kama hapo mbeleni ataweza, na kama ni mtu ambaye naona, kwa sababu kipaji pia kinaonekana akiwa mdogo, angali mdogo, sio? Kwa hiyo nitaangalia kipaji chake, hicho kipaji ambacho nitakiona kwake ndo nitakiendeleza, aidha kielimu, umeelewa, au kiushauri kivipi, ili aendeleze kipaji chake. Lakini yeye kutaka kuwa star, kwangu mimi ni ruksa, sijamuuliza baba yake, au sijui kutaka kuwa mhubiri kwangu ni ruksa, hivyo. Kwa hiyo chochote ambacho mtoto wangu nitaona kabisa kwamba hichi kinamfaa, kama mimi nilivyopewa nafasi na wazazi wangu, then
Wolper, tumeona baadhi ya waigizaji wameanzisha kampuni zao za kuzalisha movie. Mtu kama Chief pia ana kampuni yake. Tumeona Johari hivi karibuni ameanzisha kampuni yake pia ya kuzalisha movie. Labda pengine kwa upande wako una mpango wowote kwa ajili ya kufungua kampuni ambayo pia itakuwa inadili na mambo ya movie?
actually mimi nishakuwa na kampuni. Kwanza nishakuwa na partner na baba mmoja anaitwa Bajomba, umeelewa, tukawa na Lamata na Faridi pale. Sijawahi kuona faida ya kampuni kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, labda nitaamua tena kuwa na kampuni, lakini nitaacha wengine wenye uwezo wa kuwa na kampuni, wenye mapenzi na kampuni wawe nazo. Mimi nitachukua kupitia, nitawaungisha, mimi nitafanya kazi na kampuni fulani ambayo ina ubora, nitafanya. Lakini mimi kama mimi kushika vitu viwili kwanza siwezaji. Nimebezi sana kwenye biashara, kwa hiyo nikitaka kufanya filamu yangu, series yangu, nitaingia location na kampuni ambayo naiamini. Umeelewa? Au kama nitaingia location na kamera ambazo ninaziamini, aidha kamera zangu au kamera za kukodi, whatever. Sijajipanga kwenye hilo, kwenye swala la kampuni, kwa sababu tayari nipo sana kwenye biashara.
Kwa mtu yoyote ambaye pia anatamani kufanya kazi na Wolper kwenye series yake au kwenye filamu yake yoyote, vigezo gani ambavyo unaviangalia na kiasi gani cha pesa ambacho pia wewe unakiangalia?
Actually kigezo sizingatii sana, nachozingatia ni mpunga, lakini pia mbali na mpunga, kazi, maadili ya kazi, kwa sababu tayari tunasema Wakristo tunasema ukiwa unakifanya kitu kwanza, either ni hiyo ni kibaya au ni kizuri, lazima umweke Mungu mbele. Sasa kama hivi napewa sini ya uchangudoa, tayari ile kuna vitu najiombea kwenye maisha yangu, which is au uuaji, yani kuua, sijui kufanya nini. Kwa hiyo kuna bad scenes ambazo mimi sitoweza kushiriki, lakini scenes ambazo labda sijui kuwa house girl, kuwa kijijini, I can do. Lakini kuna vitu ambavyo siwezi kushiriki kwa sababu tayari kifamilia, lakini pia nina imani ya kwamba kuna vitu ukifanya ni kama unajipa laana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nitakuwa nachagua, lakini kipaumbele cha kwanza ni pesa, kwa sababu huwezi kunitoa kwenye biashara yangu ambayo inaniingizia hela vizuri, alafu mimi nikaja nikasimama kwenye kazi yako ambayo sidhani kama inaweza ikarudisha hela ambayo mimi napata kwenye biashara yangu. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia pesa, lakini cha pili ndio hivyo vitu vingine.
Yeah.
Ratiba zako mama sasa hivi zikoje sasa? Jacqueline yule alikuwa sio mama na sasa hivi ni mama. Ratiba zako kama mama zikoje kwa sasa?
Ratiba kwanza, cha kwanza nilikuwa nikiamka nashika simu, lakini cha kwanza nikiamka sasa hivi namwangalia P na attend vitu vyake. Kama hivi nimetoka, nimehakikisha nimeshampikia chakula, nimeshamwandalia maji ya kunywa, nimeshamwandalia kila kitu, nimeshamuogesha, nimemwacha na dada. Umeelewa? Kwa hiyo ratiba kidogo zinakuwa tofauti. Hata nikitaka kujiandaa kwenda sehemu labda meeting saa 10, lazima nianze kujiandaa saa 7. Kwa hiyo na masaa 3 mbele. Kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu lazima nimpe kipaumbele mtoto kwanza, alafu mambo mengine ndio yafuate. Kwa hiyo ratiba kidogo zimebadilika sana. Na hata kikao cha kusema masaa 6 7 siwezi kukaa, at least 3 4 naweza kumanage. Yeah.
Okay, tumeona kwenye Instagram yako umeposti ua jeusi tena, kuna shida?
No, hapana. Nilishazungumza kwamba ni ua nalolipenda. Hakuna shida. Yeah. Yes. Ay, shukran.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.